Mwenye masikio ambiwi sikiza. Vile nchi imekuwa mumeona. Juzi anasema ati anataka kupatia watu kazi milioni 4, 4 million jobs. Nimepiga hesabu juzi, hiyo ni kazi 10,000 kila siku. Utatoa wapi hiyo kazi? Kazi ya wheelbarrow inaweza kuwa kazi 10,000. Na juzi juzi serikali hii ambaye inaisha wakati yake saa hii, hii ya Jubilee, wakati ya kampeni ilikuwa inaitwa Uhuruto. Hii ilikuwa serikali ya President Uhuru na yeye. Na yeye mwenyewe alisimama kama naibu wa rais akasema ya kwamba tutatengeneza kila mwaka kazi milioni 1. Ahadi hii tutajenga inaitwa nini, stadiums. Hizo yote amesahau. Sasa anatoa ahadi mpya tena ati milioni 4. Anafikiri Wakenya ni wajinga? Unafikiri Kenya ni wajinga hawajui ulitoa ahadi fake juzi tu? Sasa mimi naona ya kwamba ukweli kidhihiri, uongo ifanya nini? Sasa ukweli imedhihiri, baba amekuja tena. Unajua baba akata, unajua kama uko na wanasema chema, unajua Kiswahili pia nimetoka Migori. Chema chajiuza na namna hiyo. Sasa huyu jamaa amekuja na chama mpya inaitwa UDA. Sasa anatembea kila pahali, niko na UDA kama fisi. Unajua ODM watu wanajua. ODM iko Kenya mzima. Baba ni brand ambaye inajulikana Kenya mzima. Hakuna haja sisi kukimbia kimbia kama wachawi vile anakimbia. Sisi tunaenda tunafanya mkutano mmoja mmoja ya Azimio la Umoja la kuweka Wakenya pamoja. Kwa sababu hawa hawataki Wakenya wakae pamoja. Wanataka Kenya wakae tofauti tofauti. Sasa tutakuwa na nchi ambaye itakuwa na mwelekeo mazuri na maono mazuri. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki.